Kanisa Katoliki linapoadhimisha sikukuu ya watoto mashahidi, Wakristo na watu wote wenye mapenzi mema wameaswa kuwalea watoto wao katika maadili mema kama familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Hayo yamesemwa na profesa wa filosofi na maadili ya jamii Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Mwanza, Padri Joseph Kamugisha, katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Agustino lililopo Main Campus chuoni SAUT, huku akisema malezi ni muhimu kwa kila mmoja wao. Aidha, Padri Kamugisha amewataka wazazi na walezi kuelekeza watoto wao katika njia ya maadili na kumpendeza Mwenyezi Mungu ili kulijenga kanisa la kesho.
Aina ya filamu ama katuni ambazo zinaonekana mara nyingi katika TV na mahali pengine sio nzuri kwa kulea watoto wetu. Kashauri sisi wazazi ama wale ambao wanahusika wanazicheck, alafu baadaye kuruhusu labda watoto wao kuziona. Kwa kufanya hivyo, tutajenga kanisa la Mungu ambalo kwa upande wetu wana kanisa tusaidie malezi haya. Alafu akawakumbusha na serikali kwamba pia na wenyewe wajitahidi kuangalia malezi haya kwa kusaidiana, tujenga taifa ambalo liko balanced katika maadili, katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na kujenga watu ambao wanaamini sio tu Mwenyezi Mungu lakini na utu wao. Kwa kufanya hivyo tunajenga balanced nation.
Nao waamini walioshiriki katika ibada hiyo ya maadhimisho ya watoto mashahidi wameitaka jamii kuulinda uhai wa watoto ili kuepuka vitendo vya ukatili vinavyofanyika dhidi yao.
Tukiangalia bado kuna tamaduni mbovu ambao watoto wa kiume wakizaliwa wanauawa. Vile vile zipo tamaduni pia watoto mpaka leo wakizaliwa hata na alama yoyote wanauawa, wakizaliwa hata mapacha wanauawa, wa kiume wao wa kike, bado wanatendewa unyama. Tujitahidi kwa kweli kujali na kupenda utu.
Tuangalie kwa sasa, wazazi walio wengi hawapendi kulea watoto. Watoto wengi wanaachwa nyumbani, mzazi anazaa, anaacha pale mtoto wake. Aidha wengine ndio hivyo wanatoa mimba. Kwa hiyo watoto tuwapatie nafasi waweze kukua ili waweze kumtangaza Kristo katika maisha yao yote.
Sasa madaktari hospitalini wasiwe chanzo cha kutoa madawa ya kutoa mimba, bali atakapoenda labda ni binti ana mimba, ampe ushauri.
Sikukuu ya watoto mashahidi hufanyika kila mwaka katika Oktaba ya tatu baada ya sikukuu ya Noeli ili kuikumbusha jamii kujali na kuulinda uhai wa watoto ambao ni kanisa na taifa la kesho. Nikiripotia SAUT Digital, Anusiata Karoli.